Tunapozungumzia uzalendo, hivi ndivyo ambavyo tunamaanisha. Hili ni jengo la ofisi ya Rais Utumishi ambalo linajengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Na gharama ya jengo hili, mtazamaji, tumeambiwa ni takribani shilingi bilioni 21.6, na ujenzi wake tunavyozungumza kwa sasa umefikia zaidi ya asilimia 30 na kazi inaendelea. Tunajionea utekelezaji wa mradi huu katika ujenzi wa mji wa serikali hapa Dodoma, ili watumishi basi katika awamu hii ya pili wapate ofisi za uhakika na kazi iendelee kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akizungumza. Basi twende tukazungumze na mkurugenzi idara ya ujenzi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambaye yeye jicho lake liko hapa katika ujenzi wa jengo hili. Tunakwenda kuungana naye hapa. Karibu sana bwana. Na karibu sana bwana, tuweze kuzungumza kwa faida ya umma. Hebu jitambulishe, ndo nani bwana?
Asante sana mtangazaji. Naitwa Mhandisi Likimaitare Naunga, ni mkurugenzi wa idara ya ujenzi TBA. Ndio.
Vipi kuhusiana na jengo letu, viwango vimezingatiwa?
Hakika viwango vimezingatiwa. Na unaposhughulikia viwango unaanza kwanza na material utakazotumia pale. Kwa hiyo material yote yanapimwa na ubora kuthibitishwa. Ukishathibitisha ubora kwamba umefikia viwango, ndio unaanza kutumia vile vifaa. Kokoto, mchanga, maji, nondo, kila kitu kinapimwa kwanza. Ukishatengeneza kitu unachokihitaji, kwa mfano zege, nayo unaichukua unaipeleka maabara ili uthibitishe kweli kama vile viwango ulivyovitarajia vimepatikana. Baada ya hapo sisi kama TBA tuna vifaa vyetu vya kupima in situ. Yaani pale ilipo unaipima tena. Kwa hiyo kuna ngazi kama tatu hivi. Pima bora material moja moja, pima ile product inayopatikana. Lakini nyingine katika kudhibiti ubora ni kuhakikisha unakuwa na wale wataalamu husika wa kila fani. Kwa hiyo tuna wabobezi hapa wataalamu, kwa hiyo tunakuwa na uhakika kabisa ule ubora. Pia kule Nzuguni tuna mtambo wa kuchakata zege. Ule mtambo ni wa kisasa zaidi na kila kitu kinapimwa pale kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo unaposema ratio fulani, exactly ratio hiyo inapatikana. Na pale tuna test pia ile product kabla haijaja hapa site. Kwa hiyo ubora kwa kweli tumeuzingatia. Ndio.
Turejee kwa upande wa jengo letu sasa. Limefikia hatua gani mpaka sasa?
Hadi sasa hivi limefikia hatua ya asilimia 30 kamili mpaka sasa hivi. Tunatarajia kukamilisha mwezi wa 3 tarehe 21 mwaka 2023 saa 8 hivi mchana tutakuwa tumekamilisha.
Saa 8 mchana.
Yes.
Pengine tungepata kidogo tuone jengo itakavyokuwa linaonekana. Lina muonekano wa namna gani pengine jengo hili la utumishi?
Jengo hili ni la ghorofa 5 na lina ukubwa wa mita za mraba 10,900. Kwa ni jengo kubwa kidogo. Na hili ni jengo tunaita wing A. Sababu hapa kuna majengo matatu makubwa, lakini ili kwa utambuzi hili limeitwa wing A, kutakuja wing B na C ambapo zitafanyika kwenye awamu zijazo. Kwa awamu hii tunatekeleza wing A.